Mbe blaza.
Sema mishaharibu mitakati. Kichwa changu hapa kilipo huwa kina mafuta taa, kina petroli, kina diesel. Yaani muda wote kinalipuka tu.
Umeharibu kitu gani blaza?
Sasa wamehitaji jeuri hadi kwenye utawala wangu mimi, kwa bi mkubwa wangu mimi, wamefanyia ushenzi bi mkubwa wangu mimi. Kwa mimi nimewafuata mpaka maskani jeuri yao. Nishaharibu, nishamwaga mtu tumbo. Hapa kichwa changu kina petroli, kina diesel, kina mafuta taa. Kwa muda wote kinalipuka tu. Sasa issue moja tu mimi nahitaji kwako. Mimi nahitaji unipe hifadhi hapa.
Unataka hifadhi kwa leo tu au
Siku chache tu.
hapa yenyewe ni shida pia. Maana hapa nadaiwa kodi, kazi hakuna, kurasa 12.
Utu umekosekana, binadamu ni wanyama, hawana utu tena. Ah, tena. Sawa tunayopitia ni kipimo cha dunia, hatuwezi kukimbia, Mungu atasaidia. Isiwe kama jana.
Tulia. Tulia. Yaani mwanao hawezi kuja kwenye kikosi.
Wa kuhusu kodi usiwaze. Swali shamsha akili yangu.
Mm.
Mimi nitakaba, taiba, tutalipa kodi hapo. Ila mimi nataka siku 4 tu. Kuna masuala yangu nataka nifundishe adabu. Yaani kuna madogo nataka nicheze nao, afu kuna mkubwa wao anajiita shetani mweusi. Yaani Black Devil.
Nampata.
Sasa huyo mimi nataka nicheze nao maskani yao. Alafu kitu kingine, yani saizi ninavyoongea mimi na wewe, natakiwa utoke hapa, unyanyue kwato zako, usinyanyue moja kwa moja ngingiri ngangara nganganga mpaka maskani pale nyumbani ukamwangalia bi mkubwa. Je, kuna usalama unaendelea?
Sasa bibi mkubwa wako si unajua hali yake aliyokuwa nayo. Nitaweza kumkuta kweli muda huu?
Ndio nataka ukamchukue uje naye.
Sasa unaona kama ni hatari hiyo. Unamjua kabisa mazingira yake afu unamwacha. Ah!
Wewe nisaidie huo msaada tu. Yaani wewe nisaidie msaada huo hapo. Nyanyua kwato zako hapa moja moja mpaka pale maskani. Kamchukue bi mkubwa uje naye hapa.
Sawa. Kwa niende kinana kidogo nifanyaje?
Usinipinge pingane.
Tulia. Tulia. Huwezi kufa hivi hivi. Ngoja kwanza kidogo wewe. Unakufaje haraka haraka hivi? Yaani mwanao anakuja kuharibu kabisa ile kwenye utawala wa shetani mweusi. Sisi tunaweza kuishi maisha kama haya, afu ambe nakuwa. Tulia kwanza wewe. Tulia kwanza. Tulia kwanza. Tulia.
Maisha yamepoteza manya, ndugu wanagombana. Afadhali ya jana kulikuwa na vicheko.
Blaza. Nimemkuta mama yako anapiga kama mwizi.
Unasema?
Tulia kwanza, tulia. Kule maskani jeuri. Roho mbaya. Mimi sina support tu. Lakini mpaka mwenyewe roho inaniuma.
Ni mkubwa wangu mimi.
Ndio.
Ni mkubwa wangu mimi.
Ndio blaza.
Kupa babake.
Nimemkuta anapiga. Tulia blaza.
Kupa babake.
Ukaambia kwa deba soko kufika blaza.
Taratibu. Tunajua tunafanyaje? Tumpate bi mkubwa. Anadhalilika sana.
Maisha yamepoteza manya.
Wasikize mdogo wangu. Mguu wako, mguu wangu. Moja moja mpaka maskani. Wasikiliza. Nikimtoa mtu utumbo, usiongee kwa mtu yoyote.
Haipingwi blaza.
Usiongee kwa mtu yoyote.
Haipingwi.
Ukiongea kwa mtu yoyote, wanaweza kutenganisha utumbo na kifua.
Tuondoke. Twende. Twende atamuua blaza.
Kila siku bora jana, naomba nami kesho isiwe kama jana, isiwe kama juzi. Kipimo, kipimo cha mizani, kipimo cha mizani. Utu umekosekana, binadamu ni wanyama.
Vipi?
Kaka, sasa utaratibu gani kuingia ndani kwangu bila hodi?
Taratibu gani? Kwani wewe umeingiza huyu mtu ndani kwa utaratibu gani?
Unajua
Najua nini? Najua nini nachojua mimi?
basi kaka, usiongee kwa sauti, upo ndani kwa siri, mama hajui. Sasa unapoongea hivyo ndo nini? Mama akusikia.
Au vipi ushaona siri? Hamna siri duniani. Nipe maelekezo yafanya nini humu ndani? Mimi mwenyewe napange naye huyo.
Mimi nimemhifadhi kwa sababu zangu maalum. Naomba naye kama kakaangu nielewe. Usiongee kwa sauti, shusha basi sauti kidogo mama asisikie, maana hajalala.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Tusipeane ubaya. Tusileteane ubaya. Tutaanza kupashana mabaya sasa hivi, si unajua? Afu hizo pigo mimi sifagilii. Yaani yote tisa, unaona ubi mkubwa huyo? Mimi na kesi naye.
Acha kunikazia basi, mimi mdogo wako najua mimi nitakuwa nakuongea za sigara nini.
Au vipi?
Eh.
Ah, wewe ushaona ukiniongea leo mimi unanimudu, yani nitatulia ndo kama mtoto, sinajua nachukulia pipi dukani au vipi?
Mimi naelewa pigo zako kakaangu. Wewe nikaushie.
Sema nini? Bosi basi muda wenyewe ushaisha, wewe mwenyewe sasa na hosti zangu.
Sasa hilo ndo sasa.
Nipate zambi sasa.
Ah, ila hela yangu nimepanga ni chapati unajua bi mkubwa kesho.
Mleta bwana wewe.
Yamepoteza maana, ndugu wanagombana, afadhali ya jana kulikuwa na vicheko. Mungu Baba Maulana, nishangaika sana, kila siku bora jana, naomba nami kesho isiwe kama jana, isiwe kama juzi, juzi,
Hao. Manyagalo.
kama jana,
Mimi mwenzangu naona hichi kipimo kitanishinda.
juzi,
Maana naona sasa watoto wanaanza kuwataka kuuana huko, washaanza kugombana kila siku. Kwa hiyo mimi mwenzangu nimeshindwa, siwezi hichi kipimo. Siwezi. Ndiyo. Hichi kipimo sikiwezi, nimeshindwa.
Utu umekosekana, binadamu ni wanyama, hawana utu tena, tena.
Ndio hivyo. Tutaongea.
Pitia ni kipimo cha dunia, hatuwezi kukimbia, Mungu atasaidia. Isiwe kama jana, isiwe kama juzi, juzi, isiwe.
Mambo ni kodo mnene kasa jambo la siku ile tu.
Eh? Nisamee mama yangu. Hata wewe ungefanyaje ingekuwa siku jitu lile natisha kama nini lile? Tungefanyaje sasa? Nijibu basi mama yangu. Unaona unavyokalia kimya hivyo kana ongea na maiti. Eh?
Una akili kweli wewe?
Nazo ndio maana nikasimama hapo nikakuongelesha.
Yaani umesimama kabisa, umeusimamisha hapo kabisa. Tunasema eti oh mambo ni wewe ulivyonitoa siku ile usiku pale ulikuwa unategemea nini? Au ulikuwa utajuaje mimi nitafikaje kwetu?
Hebu vaa viatu
Eh? Kwa saa 8 ile tena usiniambie nivae viatu vyako. Eh?
kama
Eti kabisa mambo ni siku ile ungekuwa unataka kujua siku ile si ungenipigia simu usiku ili ujue mimi nimefikaje kwetu. Eh?
samani basi. Naomba nisamehe.
Samahani kama unaiona nzuri. Kamwombe mamako mzazi huko kwao.
Sasa mambo yote yametoka nini tena hapa jamani?
Mambo ya mzazi vipi? Mimi natoka pale kabisa, marafiki yako anakuja ananitimua, ananitoa kwako kabisa, umekaisha matako yako chini hata kusema kuinuka. Useme eti ni basi rudi, mimi nitaongea nao rafiki yangu ubaki hapa eti oh wewe nenda, mimi nitakupigia simu. Hiyo simu ulionipigia iko wapi mpaka leo? Ndio kwanza tunakutana hapa unaanza kujimaliza baba kama wewe, povu linakutoka, jasho linakumwagika.
Sasa ongea kwa step nini?
Niongee kwa step vipi wakati leo mimi imeniuma naondoka mpaka pale umeshaanza kutoka nje wewe? Kaka gani uone hata haya, mshipa shingo hata huja kusimama kaka kama wewe.
Nisameni.
Sitaki. Ukae huko ukiniona mimi napitia kule upitie huko. Tena ukiniona hata salamu yako sitaki. Si umenielewa?